Doing good. This is the Good Vibes and Inshallah Podcast KE. Yeah. So leo naenda kuwapigia story ya legend fulani anatoka huko kwetu. Unajua mimi I'm born and brought up in Soy constituency, Segero Barsombe ward. Although wanasema kuwa brought up is a different thing. Hiyo tutadefine siku ingine. Kuna difference ya ku grow up na kuwa brought up. So I grew up in Segero Barsombe ward. So I want to give you a story, a little bit of an history about Makongi Farm. Juu wengi wanajua, mnasikianga tu ira wanasema oh nderemekab Kapchesire, oh isakiab Cherere chebo Kapchesire, oh puraniekab Kapchesire, oh turonikab Chesire. So it's a lot in nderemekab Kapchesire. Ah guys, it's a long story. So I want to give you a little bit of an history. A little bit. Makofi, hiyo Kiingereza sio yangu. Nimeomba a little bit of na nimerudia. So nataka kuwapea history ya kidogo about this Makongi Farm. Makongi Farm was owned, mi nikijua, and I've been knowing that for a very long time, by jamaa anaitwa RK, former member of parliament for Eldoret North, alikuwa anaitwa Reuben Chesire. Yeah, so an history kidogo about Makongi Farm. I think we will start there. So Makongi Farm was initially, kwa mara ya kwanza ilikuwa inaoniwa na mzungu alikuwa anaitwa William Arthur Brooks in 1912. He was a British major sasa. So mnajua sisi tulikoloniziwa. So after kukoloniziwa, venye wazungu walikuja wakaitake over, wakaachia meja wa wanajeshi hiyo shamba. Hii ikakuwa shamba yake. Na unajua hii shamba ni eka ngapi? Ni eka karibu 8,000. I think it's 8,000 acres. So it's the mpaka, it's the last constituency. It's the last constituency in Uasin Gishu County, and it borders the first count ward ama constituency ya Trans Nzoia. I hope you get it. The mpaka ni river inaitwa Moiben, inakutana na Nzoia River, inaenda KTL. I hope mmenielewa. Aya, so kulikuwa na story. Huyu jamaa alikuwa mkubwa wa army. So he was owning that land in 1912. Then akakuja akapea wazungu wengine wangapi? Wawili. So hao wengine wawili walikuwa tu watu wa kishebedu shebedu, hawakuwa wanajulikana sana. Jamaa anaitwa George na Bill, but hawaku own for long. And in 1971 ndio story yetu inaanzia ya jamaa anaitwa RK. Yeah? Reuben Chesire. So Reuben Chesire was born in Kasioi village in Kabarnet, Baringo County. Then interest yake mostly ilikuwa in agriculture. Then venye alikuwa amesoma soma hivi, alisoma Kapropita Primary. Watu wa Baringo I think wanajua KBO, najua mko wengi hapa. So watu wa Baringo County wanajua hiyo. Alisomanga Kapropita, akamaliza primary school, then akamajor mostly on agrics kabisa. Hadi akasomea hizo stuff, akaenda akaisomea kwa Royal Technical College, something like that, which is now University of Nairobi. Akasomea Agric, akaivia hivi. So 1971 RK ameuziwa hii shamba ya Makongi Farm. He is the owner and yeah, the owner of Makongi Farm. Hiyo time sasa RK was a very chilled guy. Anakuanga ametulia. Watu wote wenye wanajua Reuben Chesire alikuwa ni msee tu amechill. So akaanza kubreed Ayrshires. Initially akiandiwa over hiyo shamba walikuwa na breedingi Sahiwal ama ilikuwa inaitwa nini. So wakabreed hiyo Sahiwal, then yeye akaona anataka kumajor into Ayrshires. Akamajor into Ayrshire. So kutoka hiyo 1971 for a period of 9 years ikafika 1980. RK alikuwa unajua RK alikuwa president wa Ayrshires Association in the world in 1980, na alichukua 4 times in 1980, 1981, 1982, 1983, 1984. Alikuwa leader, alikuwa president wa Ayrshires for 4 years consecutively. Sawa? So huyu jamaa alikuwa na breeding Ayrshires, alikuwa na import semen kutoka UK. Anakuja ana produce Ayrshires na bulls. Alifanyia hapo majorly. Alafu akaunda Makongi Farm. Makongi Farm ikakuwa ni farm kubwa sana.
Enye ilikuwa na ng'ombe wenye wanakamuliwa peke yake ilikuwa 1800. He was supplying 30,000 liters daily. Wewe unajua 30,000 liters, buda? Maziwa lita 30. Yeah, so that's why akaunda urafiki mostly na watu wengi sana international. Hadi ng'ombe zake zilikuwa zinaendanga show, by the way. So wajamaa wa kinyozi walikuwa wanaenda wanazinyoanyoa vizuri hivi, alafu zinaenda zile national shows za artificial insemination za AI. Hata kuna siku, I don't know which year was it, ng'ombe zilienda, then hiyo association ya KAGRC sasa, hiyo ilikuwa inasimamia hiyo event kwa hizo stations. I think ilikuwa mostly in Tanzania na Kenya. Wakakatalia ng'ombe zake 12, wakamwambia, "Weka bei hapo, wacha tubaki na hizi ng'ombe tukue tunajimarket nayo." So he played a very big part in Kenya's agriculture. So that's the story of RK, manze. He did a very good job, an amazing job, and he was the president of Asia. Na hiyo kitu haijai rudi ya Africa. Tangu tu RK aiachilie hivi 1984, iliendanga for 33 years ndio ikarudi, 32 years ndio ikarudingi South Africa. Ikaenda ikawiniwa South Africa in 2012 na haijai rudi Africa. He was a living legend. That's the history of Makongi Farm, owned by Reuben Chesire. May his soul rest in eternal peace. He was an official in Moi's government. He was a member of parliament in Eldoret North, and he is the owner of Makongi Boys, Emdin Primary, Makongi Church. Asanteni sana manze. May his soul rest in eternal peace. And that was my story. Nimemaliza. I'm a very bad storyteller, so ilikuwa lazima niharakishe kidogo. Koro mtaona kogali oyo.